Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado. Bwana, nimeanguka mpaka Kinondoni hapa jirani mkabala na Biafra, lakini mkabala pia na daraja la Moroko hapa kituo cha Moroko, sehemu Kashogi Juice Bar, moja kati ya sehemu ambazo ni mahususi mabingwa kabisa wa kupika vyakula. Unakuja kupata kitu fulani ambacho kinaitwa mkodombwe, ni mchanganyiko wa vyakula vingi ambavyo vyenye testi ya Iceland, vyote vinapatikana hapa. Mabingwa hawa wanafanya delivery sehemu zote za jiji la Dar es Salaam. Kashogi Juice Bar, mabingwa kabisa. Ukihitaji chakula unaweza kupita hapa kuhakikisha kwamba wana huduma bora kabisa za masuala ya vyakula vya aina mbalimbali. Bwana, niko hapa na Adinani Kashogi, mzee wa mkodombwe, mwenye mkodombwe kabisa mwenyewe, mwanzilishi muasisi The Taste of Iceland, yani zile ladha za kipwani, huyu bwana ndo zinapatikana hapa. Kama unavyoona kuna bango kubwa bwana Kashogi Juice Bar. Bwana, kama tulivyokuambia tumeanguka hapa kwa ajili ya kuzungumza, ukifahamu yeye ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia kutokana anatokea Mwanza, pia ni mdau mkubwa wa Pamba Jiji Football Club. Bwana, tunazungumza naye Kashogi, mambo vipi mzee wangu?
Poa poa, vipi mambo?
Kama kaa.
Kama kawa, niambie.
Ah, umewaka, umeoga. Watoto wa mjini wanasema umeoga.
Nimekuiva, nimekoga sio? Ah, niambie.
Bwana, ndio maana Pogba alisema bwana, juzi tunazungumza naye akasema bwana, nyinyi ndio role model wao. Mashaka.
Kijana wetu ule, kijana wetu Shaka Pogba, inshallah Mungu akimjalia msimu huu anaweza kucheza Premier League katikati ya msimu.
Bwana, mimi nataka nifahamu kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na uwanja wa KMC Complex pale mara baada ya Young Africans kutoka katika uwanja wa Chamazi kuja pale KMC Complex. Mnyama Simba Sports akisema bwana, wametufuata wao ni wapangaji, mwenye nyumba ni KMC, lakini Young Africans amesema pale naye ana haki ya kupatumia kwa level ya ligi yetu, kwa level ya timu zetu 1935, 1936 timu hizi zimeanzishwa kugombania uwanja wa timu ndogo tunaweza kusema kama KMC. Ni sahihi kweli ukiangalia kwako, tukilinganisha kwamba hizi ni timu zetu kubwa kabisa ambazo tunajivunia nazo?
Kwanza labda nikukosoe kidogo ulivyosema timu ndogo kama ya KMC. Kwa sasa ninavyoweza kukwambia KMC ni timu kubwa. Kwa nini nakwambia timu kubwa? Imeundwa hivi karibuni, lakini tayari KMC wana uwanja wao tena mjini Dar es Salaam. Uwanja huu ni Simba na Yanga wote wanataka kuchezea katika uwanja huu. Huoni kama ni timu kubwa tayari KMC? Nikiwa kama mwana Kinondoni najivunia KMC kuwa ni moja na naweza kuwa na support pia KMC. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya mambo makubwa na kwa muda mfupi kidogo. Yaani muda wao ambao wamekuwa kwenye Premier League ni mchache sana kulinganisha na Simba na Yanga. Lakini wameweza kuwa na uwanja wao na kuwafanya Simba na Yanga waanze kugombania kuchezea kwenye uwanja wao sasa. Tuwapongeze KMC kwa kazi nzuri ambao wameifanya. Uongozi wa jiji Kinondoni wamefanya vizuri sana kuwa na uwanja. Mimi labda ushauri wangu, ni jambo la aibu sana kuona Simba na Yanga wanagombania kuja kucheza KMC. Ni jambo la aibu kuona mashabiki wakipiga kelele, kusemana na kusimangana kwa sababu ya uwanja wa KMC.
Na juzi Young Africans wameenda kusafisha pale.
Pia ni jambo la aibu kujitolea kusafisha, eti unaenda kusafisha, maana yake ule uwanja mchafu, wakati KMC ni jiji, wana watu wa kusafisha uwanja, wana kila kitu. Unaenda eti kusafisha. Kwanza ridhaa wamepewa na nani ya kwenda kusafisha? Ina maana wanawadharaulisha watu wa jiji waonekane kuwa hawafanyi kazi, hawafanyi usafi, wakati kazi yao wapo watu wa usafi. Na mambo ya kichawi ambao wanaleta ya ushirikina. Kama tungekuwa tuna ushirikina huo, si tungeenda kucheza kombe la dunia sisi Tanzania, tungeenda kucheza klabu bingwa na tukafanikiwa tukachukua makombe. Tuache hayo mambo, hayo mambo ya kitoto tuache. Tuache kabisa, na ndio maana timu zetu hazifanyi vizuri. Mambo ya kipuuzi tunayaweka mbele kuliko mambo ya maana. Mpira wetu umekuwa sasa hivi, tujaribu kufocus nini tunataka, tuifikishe timu pale ambapo washabiki na wapenzi wa soka wanataka timu zetu zifike. Mimi nawashauri kama wakiweza kunisikiliza wataweza kufanikiwa sana.
Kashogi, kabla ya ushauri, mimi nataka nifahamu Wewe ni mtu ambaye umezunguka kidogo Europe na namna vitu vingi unauelewa na vitu vingi sana vya mpira. Kwa Simba na Yanga na uwekezaji ambao wako nao sasa hivi na fan base kubwa ambayo wako nayo, wanaweza kumiliki uwanja wao kama wanaamua?
Wanaweza kabisa. Tatizo ni moja, nadhani ndani ya hivi vilabu kuna ujanja ujanja mwingi sana ambao watu wanaleta. Mimi natoa rai na ninatoa kama ushauri, wakiweza wanisikilize, wasipoweza waache, lakini watabaki kwa hapa hapa walipo. Timu yetu ya Simba na Yanga, hizi timu zetu mbili, nini wafanye? Simba wana fan base kubwa, Yanga wana fan base kubwa. Kwa kupata maeneo tofauti ambayo yako mjini ni ngumu. Nini wafanye? Kuna viwanja vipo Mwenge, jirani kabisa na KMC, vipo viwanja open area ina square mita 4400, square mita ina heka 4.5, heka 5 mpaka heka 7 vingine. Kwa nini Simba na Yanga wasiamue wakasema hivi, tujenge uwanja wetu mmoja? Wanaujenga vipi na wananunua vipi eneo? Wana fan base kubwa.
Yaani wote wanajenga uwanja wao mmoja.
Uwanja mmoja kama vile San Siro akicheza AC Milan inatumika kama San Siro, akicheza Inter inaitwa Giuseppe de Meazza.
Na Giuseppe Meazza.
Kwa nini wafanye hivyo? Na vipi wanaweza kufanya? Hizi kadi za wanachama ni shilingi 30,000. Kila mwanachama anatakiwa kuchangia 30,000. Tukipata wanachama 100,000 wa Yanga na 100,000 wa Simba wakatoa 30,000 30,000, it means watu 200,000 itapatikana bilioni 6. Shingapi? Bilioni 6.
B6.
Na sisi Tanzania nzima haiwezekani tupo wanachama 200,000 tu wa Simba na Yanga, ni uongo. Tunaweza kufika labda milioni 2. Sasa tuache au milioni 2, tuchukue milioni 1 tu. Tukichukua washabiki milioni 1, wanachama milioni 1, wakawa 500,000 wa Simba, 500,000 wa Yanga. Ukichukua hesabu ya 500,000 kwa 30,000 unapata bilioni 15. Ikiwa 500,000 wa Simba bilioni 15 na 500,000 wa Yanga bilioni 15, maana yake ni bilioni 30. Kwa shilingi ngapi? 30,000 30 tu. Hizi kadi za wanachama, hawa wanachama wanapewa fedha gani sasa baada ya kuwa wamechukua hizi kadi? Ile pesa inayopatikana bilioni 30, bilioni 10 au 12 au 13 zinanunua uwanja. Zilizobaki zinanunua eneo la uwanja. Zilizobaki linatengenezea uwanja wenyewe. Halafu hawa wanalipwa vipi hela yao ambao wameitoa kuchukua kadi ya wanachama? Misimu miwili watu wote wenye kadi za wanachama wa Simba na Yanga waingie mpirani bure. Mechi za Simba na Yanga waingie bure, wao wanaonyesha kadi zao wanaingia bure. Kwa hiyo watakuwa tayari wamekava machungu yao ya ile 30,000 walioitoa kwa sababu ya kujenga uwanja. Kwanza sasa huu uwanja utawalipa vipi Simba na Yanga? Utawalipa kutokana na matangazo ya biashara, utawalipa kutokana na TV broadcasting. Azam watawalipa kwa sababu watakuwa wakionyesha ligi. Apart from kuwalipa kutokana na kushiriki ligi ya Premier League, watawalipa pia kwa sababu ya kuchukua matangazo kutoka kwenye uwanja wao. Wapo watu wengine wa biashara watafanya matangazo yao ya biashara kwenye uwanja, mabango yanayowekwa uwanjani watakuwa wanalipia. Mabango yao pia yatakuwa yanalipia, yanaonekana kwenye TV. Kwa hiyo Azam pia ata gain na bado klabu za Simba na Yanga zitagain. Sasa watafute jina, ikiwa inacheza Simba uitwe vipi, ikiwa inacheza Yanga uitwe vipi?
Wewe uitwe vipi unavyopendekeza? Wewe unazijua hizi timu zote?
Sasa hivyo hivyo itakuwa ngumu. Mimi naweza nikapendekeza, lakini mimi niwapa ushauri wenyewe sasa. Kama klabu watoe mapendekezo, wataita vipi? Mimi sisemi uongo bwana. Mimi nataka ikiwa Simba inacheza uitwe Ubaya Ubwela Stadium.
No.
Hivyo hivyo. Wakiwa wanacheza Yanga na wenyewe wapange jina lao. Inawezekana kabisa. Nini kinashindikana? Mimi ushauri wangu huu naomba waufanyie kazi, waone Watanzania wanaweza. Pesa ngapi Watanzania wanamaliza kutumia kwenye pombe? Pesa ngapi wanamaliza kutumia kwenye mambo ya anasa? Lakini mpira watu wanaupenda, hawawezi kushindwa kutoa 30 kuchangia timu yao.
Sasa shida inakuwa nini hapo watu wanashindwa kutoa?
Hakuna shida.
Kwa sababu kama mtu umesema hapo, mtu anaweza kumaliza labda kwenye starehe 500,000, milioni, milioni 2.
Sasa uliza, mimi nataka nikuulize, unafikiria watu wangapi wana kadi za wanachama wa Simba? Ukiona kwenye kikao wanafika watu zaidi ya 30,000, watu 40,000. Tuseme kuna wengine pia huwa hawaendi, wanashindwaje yani kufanikisha hili zoezi tukawa na kiwanja? Umeona? Wanashindwaje? Hawashindwi. Maana yake Tunaweza kufanya hivyo tukiwa kama mashabiki, kwa sababu Simba na Yanga ni mahasimu, lakini wa mpira sisi ni ndugu. Simba na Yanga ni ndugu, tumetokea sehemu moja. Simba na Yanga, kuna mke na mume wako Simba na Yanga. Mimi ni Simba, watoto wangu Simba, kila mtu yani katika familia huwezi kukuta watu wote ni Simba au watu wote ni Yanga, ni uongo. Kwa hiyo sisi ni familia moja, tufanye kitu kimoja kikubwa ili baadaye tuweke historia, hata watu kizazi na kizazi, vizazi vijavyo waje waseme bwana, miaka hii kuna watu walifanya kitu kikubwa sana kwa taifa letu, kwa klabu zetu hizi. Tuchange 30,000 30,000, inawezekana, hakuna linaloshindikana. 30,000 hela ndogo sana. Lakini nashauri katika kiwanja hicho ambacho kitakuwa ni cha Simba na Yanga, tuweke vyumba vya ibada, kwa sababu tumemsahau sana Mungu. Tuondoe haya mambo ya kishirikina, tuweke vyumba vya ibada, kwa sababu kuna mechi zingine zinachezwa saa 10, zingine inawezekana.
Yaani hiyo zinawezekana hizo.
Kwani inashindikana nini? Viwanja vya nje vinavyo, umeelewa? Vinawekwa chumba cha dini ya Kiislamu kimoja, chumba kingine cha dini nyingine, ambayo sana watu wengi ni Wakristo. Kwa hiyo tuweke vyumba vya ibada, watu wanapokuwa wanatamani kufanya ibada, vyumba hata vya kuchukua hata watu 100 si mbaya, kwa sababu tutaenda kwa Zamzam kusali, hamna ubaya wowote. Umeona, kuna muda wa kusali huwa tunakuwepo watu wengine uwanjani saa 10 au saa 1 au saa 2, mtu anaenda unasali mara moja unarudi, kutakuwa kuna mabomba ya maji wanaandaa tu vizuri. Ukipata architecture mzuri ana uwezo wa kutengeneza kitu kizuri, nje zinapigwa frame za maduka ambazo klabu pia itaingiza, klabu zote mbili watagawana bwana, maduka mia ngapi ya Simba, maduka mia ngapi ya Yanga. Mbona kitu rahisi sana. Nawaomba.
Maduka ya chini ya Yanga, maduka ya juu ya Simba.
Inawezekana, au mnagawana, ya chini baadhi yanaenda kwa Yanga, ya chini baadhi yanaenda kwa Simba, ya juu baadhi yanaenda kwa Yanga, ya juu baadhi yanaenda kwa Simba. Hakuna kitu kinachoshindikana. Tupate hata uwanja wa watu 30,000, haikishindikani kitu. Kwa kweli nawaomba na naomba msaada pia. TFF wanaweza kutoa mchango pia kutusaidia. Serikali yetu pendwa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akisikia jambo hili ni jambo jema kabisa, atajitolea. Rais wa klabu ya Simba, rais wa heshima Mohamed Dewji, rais wa klabu ya Yanga Engineer, mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga Ghalib, wote wanaweza kuchangia, na wapo watu wengi matajiri ambao wataona ni jambo la msingi, wataweza kutuchangia.
Mohamed Dewji Mo.
Mimi najitolea kama Kashogi Juice Bar, natoa 500,000 kwa klabu ya Simba kama watakubali hii michango, na 500,000 kwa klabu ya Yanga kuanzisha ujenzi wa uwanja wa pamoja ambao tutakuwa tunatumia kwa ligi yetu na mashindano mengine.
Manake milioni umetanguliza kwa klabu. Yaani milioni unaipasua.
Milioni 1. Milioni 1 naipasua katikati, 500,000 kwa klabu ya Yanga, 500,000 kwa klabu ya Simba kwa ajili ya ujenzi wa uwanja.
Harambee hiyo.
Harambee hiyo. Namwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama anasikia hili, atusaidie na awaase viongozi wa klabu zote mbili, tufanye kitu kimoja kikubwa na cha maana. Rais wa TFF Mheshimiwa Leodga, Mheshimiwa Wallace Karia, unatusikia, tunakuomba utusaidie.
Wallace Karia.
Kazi yako nzuri iliyotukuka, umetupeleka Africa Cup of Nations mfululizo, na hivi sasa tunategemea kwenda. Kazi yako inaonekana, viwanja vimeimarika, ubora wa viwanja umekuwa hali ya juu, umeboresha sasa hivi michezo ya usiku, tunaangalia mpira usiku Tanzania, zamani kulikuwa hamna hii. Tunakuomba sana mheshimiwa, mchango wako muhimu kama TFF, usaidie klabu hizi mbili, ukae nao chini, uwaase, tupate uwanja wa pamoja. Kuna eneo Mwenge pale linauzwa, mimi nimejaribu kufanya utafiti, nimeona linauzwa $6 million. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa tukapata uwanja wa pamoja, ukawa klabu ya Simba na Yanga, wakicheza Simba unaitwa hivi, wakicheza Yanga unaitwa hivi. Nawaomba ndugu zangu, tujitolee kwa klabu zetu, tujitolee kwa sababu 30,000 si pesa nyingi, tujitolee, tuchangie, na msimu unaofuata na mwingine, wanachama na wapenzi ambao wenye kadi waingie mpirani bure katika mechi hizi. Nashukuru sana,
Bwana Kashogi, bwana shukrani sana bwana. Umeutema madini mengi sana.
asante sana, asante sana, shukrani.
Bwana, tulikuwa na Adinani Kashogi mzee wa Mkodombwe na hapa kama unavyoona nyuma yetu ni huduma zinaendelea. Watu wateja wengi wakifurika hapa kupata huduma ya vyakula aina mbalimbali, na wewe fika hapa uweze kupata vyakula vya aina tofauti tofauti. Bwana, mimi kama hapa nimekula bwana wali maharage. Unajua watoto wa Morogoro tena sisi tunavyopenda wali maharage afu kisamvu. Nimemkumbuka marehemu bibi mimi. Bwana, Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.